Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya Qaswida, burudani za Qaswida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za Qaswida tunazifichua.
Chief Media.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Almadrasati Alfirdaus.
The station with the best, best, best music.
Best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Ndoa ni ya nani? Ndoa ni ya kwake. Furaha ya nani? Furaha ya kwake. Bahati ya nani? Bahati ya kwake. Ilahi Mola jalia ndoa ya dada yetu kaolewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaban kwenye kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale. Jumamosi nyingine kama kawaida, mnafuatilia au mna taratibu yenu ya kufuatilia kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale kinachoandaliwa na studio za Chief Media.
Jalia ndoa ya dada yetu kaolewa.
Ikiwa ni Jumamosi nyingine, ila siku ni ile ile, inaitwa ni Jumamosi, japokuwa kuna utofauti, ila studio ni zile zile, mtangazaji ni yule yule, kipindi ni kile kile kinachokuletea burudani za Qaswida, masuala ya Qaswida yote yanazungumziwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
Ya nani? Ndoa ni ya kwake. Furaha ya nani? Furaha ya kwake.
Kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani ya Qaswida, masuala ya Qaswida yote yanaongelewa hapa hapa kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale. Kaeni kando na kujua kipi kinachojiri kwenye sanaa ya Qaswida.
Bahati ya kwake. Na wazae vizazi.
Jumamosi ya leo ikiwa ni sambamba na tariki 26 mwezi Oktoba mwaka 2024, kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale kama kawa na mtangazaji wenu Abo Chief Juma, tuko sambamba.
Kwa mwanao kuolewa, sio mzizi, sio uchawi, ni baraka zake Maulana. Na wazae vizazi vyema vitavyokuja kunusuru dini yake Maulana. Wazazi wake wafurahia kwa mwanao kuolewa, sio mzizi, sio uchawi.
Burudani za Qaswida hapa ndiyo uwanja wake, na bila kuwachosha tusikilize kibwagizo cha kwanza. Kibwagizo cha kwanza cha leo kinakuja kwa jina la Martaba kutoka kwake Abubakar Siddiq kutoka nchini Nigeria.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Cika da martaba sai Mahamudu Maulana, abun kira guda kai ke haska kirjina. Cika da martaba sai Mahamudu mai girma, abun kira guda kai ke haska kirjina. Cika da martaba sai Mahamudu mai girma, abun kira guda ɗaya ke haska kirjina. Ya malikal mulki Allah rabbana sarki, buwaye gagararren da yake da mamaki. Nema nake rabu dan annaba aman sauki, in samu littafi da izinin ka Maulana.
Ka ƙara ninka girma da salatu ka Rabbi, gurin mafi soyuwa mai kankare aibi. Muktari shugaban nan da ka samu bi mun bi, sa'alihi sahabbai da auliya guna. Cika da martaba sai Mahamudu mai girma, abun kira guda kai ke haska kirjina. Ya sharifi ya burin rai cikar haske, guda jiran gaba ɗai mai gyara bauɗaɗe. Jinin Habibu na ƙofar tafiya danke, a bani ya faɗi ma cikar muradai.
Kibwagizo hichi kutoka kwa Abubakar Siddiq kinachojulikana kwa jina la Martaba kiwaendee Mahausa wote wanaopatikana nchini Burundi. Hii ni kwa ajili yenu na burudani iwafikie.
Maguru a ƙaramin nasi, Ahmadiyar waya Shehu fito ya ikilasi, Maula Harazimi wanda ya motsa motsina. Cika da martaba sai Mahamudu mai girma, abun kira guda kai ke haska kirjina. Farin cikin rayuwa Mahamudu mai girma, matabbacin asali mai manna alfarma. A yara ofar rahim cutar jikina ma, nake ta so a yi mun maganin ta manzona. Maza gaban maza ya makwatare Alhaji, hakikanin rahama
The station with the best, best, best music. Best music.
I love the music.
sirrin cikin daɗi.
The music.
Best music.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Gaban ka na tsaya ikon Rabbu Mamudi, da sallama ta salimin sanka Maulana. Cika da martaba sai Mahamudu mai girma, abun kira guda kai ke haska kirjina. Ya tsarkakakken halitta.
Kipindi cha hapa na pale na burudani za Qaswida, huu ndio uwanja wake.
Ka kake dago murin nan da bai kyau ba, kai ne hakikanin kyau furuci na bakina.
Chief Media.
Ya Rasulallah sirrin mafi ƙarfi, a kaunuka zamo da mukami mafi zurfi, ko ba tsayawa a rai dace da kai yafi, ka so halarto ka wannan yi cika kirjina. Cika da martaba sai Mahamudu mai girma, abun kira guda kai ke haska kirjina. A duba lamurana ya sayi bulkairi, na ainihi ciki da waje na marasa kwari, har jasadi da ruhi kalabin ga mai sharri, kamin ni kallo na rama ya masoyina. Ya shugaban daga halitta na saman mulki, kai ne madafar halittu kiblar sarki, kai ne abun nufin daga tafiya ta mamaki, kai ne ka je ka zo masanin jalla sarki na. Cika da martaba sai Mahamudu mai girma, abun kira guda kai ke haska kirjina. Kake iyawa a ranar da babu mai tsira, kai ne guda ɗaya furcin da aka saurara, kai ne kaɗai mai hawa suturarka da bishara, kai ne mai shiga da farkon buɗe aljanna. Kai ne ka yoyin da ya so ba ka yi sabo ba, kai ne ka amsa da ya yi zancensa ba su ba, kai ne ka raɓe shi asalin naka ba nan ba, sai kai da shi kawai gane maka murabbina. Cika da martaba sai Mahamudu mai girma, abun kira guda kai ke haska kirjina. Kai kai bayi abin da ba za su manta ba, kai ka zamo a alkhairin da bai iyaka ba, kai ka taho da sauƙi saɓanin azaba, a son gani da samu kai ne a hangena. Ya kashi fulgun maza tawaga ta imani, Habibu mai ainihin rahama ta rabbani, ina ta roƙo a wannan gun ka dube ni, Nan ne kaɗai zan cika muradaina. Cika da martaba sai Mahamudu mai girma, abun kira guda kai ke haska kirjina. Kai ne kayo ka ba tsarki a gulbinta, ka mamaye ciki ka shafe.
Shukran sana Abubakar Siddiq na kibwagizo chako hicho kinachoenda kwa jina la Martaba. Shukran sana.
Daban da mummuna. Ka tausaya min.
Sasa turudi kwenye ukanda wetu wa East Africa na kujielekeza kabisa 255 ambapo ni Tanzania. Tumkaribishe Bwana Ustadh Ibrahim na kibwagizo chake kinachojulikana kwa jina la ama kinachoenda kwa jina la Historia ya Mtume. Tumsikilize Ustadh Ibrahim.
Wanashamsia twaja kwenu kuelezea yalomtokea mtume wetu nabia. Wanashamsia twaja kwenu kuelezea yalomtokea mtume wetu nabia. Wanashamsia twaja kwenu kuelezea yalomtokea mtume wetu nabia.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Mtume alipozaliwa mji ulo mwema, makafiri walimpinga na kumuandama. Mtume alipozaliwa mji ulo mwema, makafiri walimpinga na kumuandama. Oh, ni Abu Talibu taarifa akazipokea.
Unasikiliza ni kipindi cha Hapa na Pale ambacho kipindi hichi kinakujia kila siku ya Jumamosi mida kama hii kwenye studio za Chief Media. Unaweza kutupata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii bila matatizo.
Akimshukuru Mungu na jina jema akampatia Mtume Muhammadi, kwa mama zake akazalelewa. Akimshukuru Mungu na jina jema akampatia Mtume Muhammadi, kwa mama zake akazalelewa. Shamsia twaja kwenu kuelezea yalomtokea mtume wetu nabia. Shamsia twaja kwenu kuelezea yalomtokea mtume wetu nabia.
Chief Media.
Kipindi cha Hapa na Pale na burudani za Qaswida, huu ndio uwanja wake.
Mtume alipozaliwa mji ulo mwema, baada kuhama kwenda Madina mji kuhamia, makafiri walimtafuta kutaka mua. Baada kuhama kwenda Madina mji kuhamia, makafiri walimtafuta kutaka mua. Oh, masahaba walihuzunika ili kutokea, maana mtume alizoeleka mnyonge anakuwa. Masahaba walihuzunika ili kutokea, maana mtume amezoeleka mnyonge anakuwa. Akafunga safari kwenda Madina, dini kuilingania, kutekeleza amri ili dini kuijua.
The station with the best, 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 best music. Best music.
I love the music.
Best music.
Akafunga safari kwenda Madina, dini kuilingania, kutekeleza amri ili dini kuijua.
Kibwagizo hichi kiwaendee mafanzi wote wa Qaswida wanaopatikana kwenye ukanda wa East Africa ambapo ni Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi pamoja na Kongo.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Hawakutaka mtume tumswalie, wanaumia. Hawakutaka Tumswalie wanaumia. Oh, Mtume Hashimu kwa zake juhudi tunamswalia. Yeye ni mwangaza katika jamii. Haya huelezwa katika vitabu pia. Oh, watu wa Maka walimtamani haikuwezekana. Walianza kusilimu kwenye dini kuingia. Kuna watu wanapinga kumswalia, hata majina mabaya eti ni mshirikina walimzushia. Ila hakurudi nyuma, aliendelea.
Kipindi chenu pendwa hichi cha Hapa na Pale kinachokujia kila siku ya Ijumaa Mosi mida kama hii, na mtangazaji wenu si mwingine ni Abu Chief Juma. Kipindi hichi kinapeperushwa kutoka studio za Chief Media.
Hifadhi tumwa dini kulingana. Oh, hata walipaka hari kwa hili mulilofanya. Hawakutaka Mtume tumswalie, wanaumia. Leo tumpambe, leo tumpambe, dini kuisimamia. Oh, leo tumpambe, leo tumpambe, dini kuisimamia. Wana Shamsia tunajivunia. Leo lengo letu limeshatimia.
Unaweza pia kuniandikia message kwenye mtandao wa WhatsApp na message yako itasomwa bila matatizo kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale. Namba yenyewe ni alama ya kujumlisha 257 198 063. Kwa Kifaransa ni +257 69 198 063.
Watu wa Maka walihuzunika, kuona thamani imeshawatoka.
Shukran sana Bwana Ustadh Ibrahim na kibwagizo chako hicho kinachoenda kwa jina la Historia ya Mtume kilifika na kikaburudisha sambamba. Tuendelee na burudani zingine.
Haya kumswalia yatubidi kwetu lazima.
Sasa ndo ule muda wa kurudi nyumbani, sababu Waswahili wanasema msahau kwao mtumwa. Tumkaribishe ndugu yetu anayejulikana kwa jina Juma Juma Berkes akimshirikisha Bwana Hassan Asadullah na kibwagizo chao kinachoenda kwa jina la Moyo Subiria.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Kinachokupa furaha leo ndicho kitakachokupa huzuni kesho.
Ni Hassan Asadullah, Simba wa Allah, na Juma Juma Berkes.
Ino dunia ya leo wevumilia, ino dunia moyo wewe subiria, ino dunia ya leo wevumilia, ino dunia moyo wewe subiria.
Kibwagizo hichi kimwendee Yusuf Bangula akipatikana hapo mtaani Buyenzi pamoja na Melo Shilkov.
Tunayoyasikia siyo siri, ni ya kuhuzunisha. Tunayoyasikia siyo siri, ni ya kuhuzunisha. Hadi waja wema wanaotenda mema leo wafitiniwa na wale waliosaidia. Leo wafitiniwa na wale waliosaidia. Dunia ipo simama, huendapo mimi sitofika. Nimechoka na kusakamwa, vituko kila kukicha.
Unachosikiliza muda huu ni kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale na mtangazaji wenu Abu Chief Juma.
Nimechoka na kusakamwa, vituko kila kukicha.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Chief Media.
Oh, unaofadhilisha wakunafikia, njama wa kupangia kwa ajili ya kukuharibia, njama wa kupangia kwa ajili ya kukuharibia. Rafiki wa leo ndiye adui wa kesho. Chunga siri zako, kikulacho kinguoni mwako. Chunga siri zako.
Chief Media kama kawa na kipindi chake hichi cha Hapa na Pale na mtangazaji wenu ni Abu Chief Juma. Tuko sambamba.
Wengi hawana utu, hata ndugu yako damu anaweza kukudhuru. Hehe, hao ndio binadamu, wengi hawana utu, hata ndugu yako damu anaweza kukudhuru.
Dunia ya leo wevumilia, ino dunia moyo wewe subiria, ino dunia ya leo wevumilia, ino dunia moyo wewe subiria. Ulowatendea mema
sio watakao kulipa.
Yupo Mola aliye mwema,
kamwe hapotezi ujira.
Ulowatendea mema
sio watakao kulipa.
Yupo Mola.
Asante sana Juma Juma Berkes na kibwagizo chako hicho kinachoenda kwa jina la Moyo Subiria. Sasa ni muda wa kuwakaribisha ndugu zetu Al Munawara Kanyosha na kibwagizo chao kinachojulikana kwa jina la Astaghfirullah.
With the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Binadamu twapenda dunia, twasahau akhira ya Mola. Binadamu twapenda dunia, twasahau akhira ya Mola. Wewe zinduka, kifo kinakuja. Wewe zinduka, kifo kinakuja.
Unapotuma message kwenye mtandao wa WhatsApp ili isomwe kwenye kipindi hiki cha hapa na pale, wala usijali ndugu yangu, message yako iwe ya kutoa pole, iwe ya pongezi, iwe ya shukrani, usijali ndugu yangu, itasomwa hapa hapa kwenye kipindi cha hapa na pale, wala usijali.
Ndugu yangu, acha kupumbazika, swali wewe kabla hujaswaliwa. Ndugu yangu, acha kupumbazika, swali wewe kabla hujaswaliwa. Ona umri wako.
Unasikiliza ni kipindi cha hapa na pale, ambacho kipindi hichi kinakujia kila siku ya Jumamosi mida kama hii kwenye studio za Chief Media. Unaweza kutupata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii bila matatizo.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Ilahi, twakuomba Mola utusamehe dhambi zetu. Ya Ilahi, twakuomba Mola, ya Ilahi tusamehe.
Kiyama, kiyama,
Hicho kinakuja.
Kiyama, kiyama,
Hicho kinakuja. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Shukran sana kutoka kwa Almunawara Kanyosha na kibwagizo chao hicho astaghfirullah. Shukran sana. Mafanzi wa Qaswida nchini Burundi wanasubiri kwa hamu kubwa ujio wa ndugu wawili ambao walikuwa na muda mrefu hawafanyi kazi pamoja kutokana na ikhtilafu ndogo ndogo za kimaisha, ambao ni King Said Najmullah pamoja na Hassan Asadullah Mugisha. Waliweza kupeperusha kwenye mitandao ya kijamii kionjo cha Qaswida hiyo waliofanya kwa pamoja. Tuisikilize kwa uchache kisha tuambie hivi, hongereni sana, tunasubiria Qaswida yote iliyokamilika.
Hapa na pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Mwenzio akikukasirisha, usiwe mwingi wa kughadhibika.
Hasira huleta hasara, subira huleta faraja. Tuzidi kusameheana,
Na kila lenye mwanzo huwa alikosi wake mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa hiki cha hapa na pale siku hii ya leo, ikiwa ni sambamba na tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 2024, Jumamosi hii ya leo. Na kama ilivyokuwa desturi ya kipindi chenu pendwa hiki cha hapa na pale, hatuwaachi hivi hivi, tunawacha na neno la mwisho. Neno la mwisho la leo linasema hivi: mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Watu wa pembeni wasije wakasema unawaona wanashukuru tayari mwenzio amekwishaenda. Basi mpeni fadhila pindi alipokuwa hai. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.